Msikilizaji, unazidi kusonga mbele. Simama kituo kufika malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill number ni 625625, account number ni 0124508521 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Na kimbizana na muda ndio namna hiyo, unaona na kupeleka katika barabara hiyo ili tuweze kumalizana na marriage mathematics na tuingie kwenye mkumbo mwingine namna hiyo. Wanaume, to men. Let me talk first to men before nikazungumzia wanawake. Number one, kwenye marriage mathematics, find a male friend who warn you when you are heading in the wrong direction. Find a male friend who can warn you when you are going the wrong direction. Not men who watch you walk into a fire and think it's none of their business. Wanaume, tafuta wanaume marafiki ama mwanaume rafiki ambaye atakwambia by the way, hapo ukielekea hivyo hauendi vizuri, ya ukiendelea hivyo hautatoboa, ya ukiendelea hivyo haya sauri yako hautaenda vizuri. Sio wale ambao wanakuona tu unaingia kwenye moto na wananyamaza tu, wanasema ah, yeye haituhusu. Number two, find male friends who respect the woman you love, not the ones who incite you to mistreat your wife and take her for granted kwa njia moja ama nyingine. Ya, kuna watu sana ndoa zao zimevunjika kwa sababu wamepokea ushauri kutoka kwa marafiki ambao hawakuweza kuambia by the way iko hivi na hivi na vile na vile na kadhalika na kadhalika. Number three, find a male friend who can trust with your children and can mentor them. Ya, kuna watu ambao ukiwaachia watoto wako watawafundisha kunywa pombe, watawafundisha kuvuta sigara, watawafundisha tabia, watawafundisha matabia ya wizi. Ya, not those who are horrible role models. Unawapata kwamba wanakaa tu maisha ambayo wengine labda wanapenda wanawake, and then you leave your children with that kind of a person. Ni hatari sana. Number four, find a male friend who invest with you. Yaani mtu ambaye anataka kukuwekeza na wewe, not those who waste your money as they drink with you. Wanakunywa pesa yako, wanasema chairman umefika, chairman, chairman, chairman. Wanakuita chairman kwa sababu uko na doo, uko na pesa. Hiyo pesa ikiisha utawaona. Find male friends who are about making a legacy. Wanaotaka kuwa na legacy, wanataka kuachia kizazi chao legacy, not just making money. Yaani, unajua tofauti ya kutengeneza pesa na kuunda legacy ni vitu viwili tofauti. Ya, tengeneza legacy ndio kitu cha muhimu sana. Find a male friend who will value your family and understand why you need to go and home early, not those who rubbish your home and steal your time out of your family. Find male friends who can vent to and open up to. Unataka kuzungumza na kuweza kuambia mambo yako ya ndani, wanakupatia ushauri ambao ni mzuri, not those who pretend your buddies with but you can't trust with your struggles. Hawezi, yani wewe angalia kwenye simu yako uko na namba ngapi ya watu kwenye simu yako. Hao watu kama hawakupatii pesa, wanakupatia ideas za kutoka kupata pesa. Ya, ukiwa umewabeba kwa simu na they don't play any role. Hawakupatii pesa, hawakupatii ideas vile unaweza kupata kufaulu kwenye maono yako. Hao sio watu, sio watu. Yeah. Number eight, find male friends who will rebuke you when you don't treat well others. No, not those who encourage you to slap and to dominate. No, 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 no. Wale ambao watakwambia by the way hapo unaenda vibaya, badilisha hiyo mkondo. Yeah. Find male friends who will tell you tough truth as a brother. Not those who stroke your ego because they want something out of you. No, no, no. Watakwambia hapa hapa, by the way, hapa sio poa. Hapo umeenda vibaya. Find male friends with a vision and who sharpens you like iron sharpens an iron. Yeah, not those who are comfortable in being lost and waste your greatness. Wanaangalia tu bana future yako inaharibika na wakwambii, wanasema bana, ah, wacha aendelee hivyo. Hivyo ndio tunataka by the way. Yani hawezi kuambia bana, by the way, iron sharpen an iron. Yeah? Find male friends who want to talk about life issues and the state of your inner man as they pray with you. Watakuwa wanaomba pamoja wakitaka kujua kwamba wanaongea mambo ya masuala ya maisha, and not those who all the time they talk about michezo tu, sports, sports, sports. I'm a journalist, but I don't talk about sports every now and then. I'm a journalist. I'm a communications specialist. I don't talk every now and then about politics. Yeah, And that is my area of jurisdiction. Lakini huwezi nipata kila saa nazungumza siasa, kila saa nazungumza kuhusu mpira. No, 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 no. You don't find me every time and then nazungumza vitu. No, no. Find friends who will talk about life issues. Number 12, find male friends who teach you how to respect. Not those who lure you into talking about issues like you find people like just objects and trophies. No, no, no. Find male friends who seek solutions, not those who talk big about politics but do not do an impact in their society. What are you doing in your society? The way in the morning MP for Embakasi East Babu Owino alisema kwamba watu watakuja na watu wataondoka, lakini jiulize, unapoondoka unaacha nini? Ni legacy gani ambayo unaacha ambao watu watasema kwamba by the way kuna mtu alikuja na alifanya hiki na hiki na hiki. For ladies, find a lady friend who pray and inspire, not those who gossip. Yeah, for ladies, wacha mambo ya gossip. Unakaa na watu wanazungumza, wanashona vitambaa, wanaota jua hadi makalio yanaanza kuchanika, nguo inachanika kwenye makalio, ni gossip kushoto kulia. Find ladies friends who pray and inspire, not those who gossip. Find a lady friend who respect a man, not those who trash men. Yeah, unakaa na watu ambao hawapendi mabwana zao, unatarajia utapenda bwana yako haje? Wakati ambapo unakaa na watu ambao kazi yao wana gossip tu, wana gossip mpaka mdomo inaelekea kuwa nyekundu. Find a lady friend who snap you out of your negativity, not those who join you in complaining and feeling sorry. Yeah? Yaani umeshare kastori kadogo ka nyumba yako na wanabaki wanapiga makofi wakishangia, wakichangia, wakisema hey, by the way, na wewe ufanye hivi, no, ufanye hivi, na ufanye hivi, na umefanya hivi. Ah, basi sasa hii dozi ya pili. No, no, no. Find a lady friend who you can rely on and take care of your children in case of an emergency. Not those who can't trust to model values to your young ones. No, no, no. Find a lady friend who bring you progress and peace, and those who, and not those who bring you drama and scandals. Huko na marafiki ambao kazi yao wanaleta tu scandals, wanakusharpen kuleta scandals, katambe katambe, then utaumia. Find lady friends who give you good advice born out of sisterly love and wisdom, and not those who mislead you due to their bitterness and jealousy. Yeah? Wanakupatia mawazo ambayo mwenyewe unaenda kuyafanyia kazi. Mwanaume anakaa hivi anasema basi wewe umechukua hiyo barabara, wewe endelea nayo tu, alafu tuone itakufikisha wapi. Yeah? And I remember talking about here, I don't know, yesterday on the last episode about the marriage mathematics. You don't have wewe heshimu baba yako, lakini baba yako hana authority kwako. Sasa wakati ambapo amekupeana kwa marriage, in hand in marriage, anachukua authority zote anaweka kwa mwanaume, alafu mwanaume anakuchukua. Hiyo inamaanisha huyo mwanaume ndio ako na authority ya baba yako. Utamheshimu, ni baba yako, lakini ule mtu ambaye amebeba destiny yako sasa, kuanzia wakati ule, wacha hizi ndoa za kujificha kwa mikeka na kujiiba usiku, hiyo baba yako bado ako na authority. You can go back home na ako na authority, lakini akishakupeana kwa marriage ambayo ni ndoa takatifu, mashahidi wako pale na Mungu yuko pale, shahidi mkuu. Wakati anakupeana kwa mikono, amekupeana na amepeana authority yake kwa yule mwanaume. Sasa watu wanachukulia ni kama tu ni kitu cha kawaida tu, bora watu wamekula wameondoka. No, no, no. You have to be very careful. Find a lady friend who invests with you and tell you of opportunities and those who are okay with their current season as they tell you juicy news about others. Sio ile inaitwanga wasema namna gani? Yeah, inaitwa idle talk. Idle talk, it doesn't build anything. Find a lady friend who are happy for your growth and want to succeed, and those who see you as a threat. Yeah, unaweza pata kuna wanawake wengine wanakuona kama threat, hawataki kufaulu. Sasa watakuingiza kwa shimo ndio mkue wengi. Yeah. And number 9, find a lady friend who respect your love, life, and not those who make moves on your man. Yeah? Kuna wengine namna hiyo wanakuambia hii toka hiyo ndoa, lakini wanasema bwana akitoka tu hapo tunaikanyaga mguu haraka haraka sana, haraka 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 haraka. Eh? Akiondoka tu hivi tumekanyaga mguu hapo. Kwa sababu gani? Wamekuona wewe ni mpumbavu. Number 11, find a lady friend who will bless you, not those who will drain you and use you. Yeah? Unashangaa. Number 12, find a lady friend who will calm you down.
When you are about to make a rational decision. Wakati ambapo unataka kufanya maamuzi ambayo ni ya kipumbavu, ya ujinga, ambao baadaye wataanza kucheka kwa sababu umecause drama, umesababisha mtaa mzima watu wamejua vitu ambavyo havikuwa wanatakana wajue, umecost drama, umebeba vitu, ume happen kufanya vitu ambavyo havifai. Then wanaangalia wanasema by the way, na alikuwa anadu, yeah? Wanaanza kucheka, meno yao yote inatoka nje. Not those who cheer you as you mess up. Wanakucheer wakati ambapo unafanya makosa na wanakuangalia. Yao ni marafiki. 13. Find a lady friend who keep your secrets. Yeah. Unaona mtu akianza kuanza kukuanika, unasema ni rafiki yako na anakuanika mchana peupe hivi, ni kama mahindi inaenda kushagwa. Not those who pretend to be good to you only to share your private matters with others and betray you. Yeah, look for a friend who will bring you peer influencer, not peer pressure. Watu wengi wamekuwa na peer pressure ambao wamewapatia pressure sana, na badala ya kuweza kuwapatia ile peer influencer ya kwamba mtu fulani amefanya hivi, tunaweza fanya hivi tukafaulu, yani talk yao inakuwa ni talk ya kuingiza tija kwenye maisha yao, sio ya kuweza kuingiza masuala ambayo ni ya huzuni, na mwisho wa siku inakuwa sasa wamebaki wameachieve kile ambacho wameweza kuachieve na wameondokea. Unabaki pale ukianza kujilaumu na utaishi na kudumu na aibu hiyo ambayo mwenyewe ulianzisha. Na hiyo ni sehemu ya marriage mathematics.